Sengo, nimefurahi kukuona.
Mimi pia Dasali.
Ni wewe mdogo wangu? Imekuwaje mpaka umerudi katika umbile lako la kawaida? Ulienda kwa mganga au kanisani? Niambie ilikuwaje Sengo?
Unataka kujua dada?
Ndio, nina shauku sana.
Nimeishi maisha yangu yote kwa manyanyaso na mateso. Nilitengwa na familia yangu baada ya wazazi wangu kufariki. Nilimpata mume wangu. Niliamini yeye ndo atakuwa furaha yangu, lakini ilikuwa tofauti. Sina bahati kabisa. Mume wangu ananipiga na kuninyanyasa kiasi ambacho natamani kutoweka kwenye hii dunia. Siwezi kukimbia. Nimejaribu sana kutoroka, lakini ananirudisha kwa kipigo, na kuna muda ananifungia ndani hata siku 3 bila maji wala chakula. Dada, inabidi nikufiche hapa, maana mume wangu akigundua kama nimekaribisha mtu hapa, hey, ataniua.
Wefala, umejileta au sio?
Samahani mume wangu hana hifadhi, hivyo nimeamua kumpokea na kuahidi kesho ataondoka.
Umekutana naye wapi kwani?
Alikuja akaniomba nimpe hifadhi. Naomba tafadhali mume wangu usikasirike.
We, rudisha sauti yangu kabla sijakuua.
Hautolia tena milele. Tuendelee. Nimependeza.
Nadhani hapa patawafaa. Watoto wangu wapo mkoani shule. Mnaweza mkakaa hapa mpaka hali ya mtaa ukakaa sawa.
Mpaka lini? Eh? Wakati tumeahidiwa donge nono na yule jini. Hivi unafikiri sisi muda wetu unatosha? Hapa inavyoonekana hata jua la kesho inawezekana tusilione. Mjumbe, kwako kwenyewe hapa hakuna hata kinga hata kidogo.
Tulieni basi.
Sawa mjumbe, lakini serikali inasemaje? Maana imekaa kimya sana katika hili swala. Na wewe ndio kipaza sauti chetu.
Yaani mjumbe, wallahi mimi nikifa ninakurudia. Kwa sababu haiwezekani ni watu kila siku wanakufa kama vile maharage. Eh? Afu mimi mnakaa mnaangalia tu yani. Hata siku moja yani hakuna hata polisi aliyekuja hapa mtaani kwetu kuuliza kwamba hali ili inaendeleaje. Ni mnakaa tu kizembezembe tu hivi.
Zumba, Zumba. Hem, tulia kwanza. Mjumbe, mimi naomba unisaidie mkeka ili niweze kukesha huku nikiomba dua.
Ehe. Hapo kwenye mkeka hapo. Tena fanya uwe mkubwa kwa sababu mimi mwenyewe nataka nifanye ibada.
Kulopoka tu.
Sasa washemeji, haya mapenzi gani mmefikia hiyo hatua? Yaani mambo gani mpaka mnafikia huko? Watu wazima kama nyinyi, nini tena hicho jamani?
Nakuheshimu Sengo. Nakuheshimu na sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Taratibu na maneno yako. Usifyatue tu maneno mlomo kama kibao cha tofali utauponza.
Hiyo michezo ya kubebeshana mimba, waachieni watoto wanaingia kwenye hii ndoa, nyinyi watu wazima. Mambo gani sasa haya? Eh? Kumbe mmeanza michezo ya kuchezeshana mimba. Alafu ndio kijumbe umepokea wa kwanza wa shemeji.
Kumbe wewe sio waboni hia hia kabisa wewe. Wewe ni mshamba shemeji, wewe ni bogas. Mimi sasa hivi mwenzako nimeacha kula kula vitu hivi vyenu vya Uswahilini, sijui pilipili hoho, sijui nini. Mimi sasa hivi nakula vitu baga. Nakula vitu sijui pizza, baga, eh? Wali wa kukata, wali wa biliani, mambo matamu matamu. Wewe unakula hizi njugu mawe, sijui unakula nini nyanya chungu, mpaka unasema oh, nyanya chungu zinaongeza nguvu za kiume. Wapi kuongeza nguvu za kiume shemeji? Wewe una njaa tu, una hela ya kula vitu vitamu vitamu kama sisi.
Acha mambo yako bwana wewe. Kwa chakula gani unachokula wewe bwa shemeji, au kwa kipolo gani ulichokiamkia niseme kule umekula kipolo? Na kama ingekuwa kula ni kutoka vitami kama hivyo wangetoka kina Mo. Wewe na Mo nani anakula? Wewe unakula unaziba matumbo bwana.
Wewe kumbe unanifananisha mimi na kina Mo. Kina Mo anakula pale, mtu anakula huku anawaza juisi si chache. Wewe unafikia hata nenepa. Yaani mtu anawaza vitu ngano itaingia wadudu. Huyu hawezi kunenepa. Mimi nakula nimeparis. Sina chochote, nakula na kusaza. Wewe vipi umekaukiana kau?
Haya mambo ya Zindaya kashaanza. Kwa kaanza na wewe bwa shemeji. Utaniambia bwa shemeji nikuletee udongo au embe ya uchachu.
Mlete dada yako.
Anakutia sasa. Nitarudi. Wenzao wamejificha kwa mjumbe.
Jamani wewe Zindaya wewe, jamani wewe. Nafuata hadi huku bwana, nini tena? Mimi hata siwatafuti wao. Aka mimi siwatafuti. Alafu wenzangu kwenye nini yani? Tushirikiane kwenye nini mimi na wale?
Usijisaulishe. Nikurudishe kwenye umbile lako ili niweze kukupa adhabu stahiki.
Jamani, basi sawa, lakini usinirudishe tena kule bana. Mimi ukinirudisha vile bana, yule shemeji yangu nakaa naye sio mtu mzuri. Pale alipotoka kwa ananitamani. Sasa ukinirudisha tena kule mimi atanishenyenta, unajua yule shemeji yangu. We nisamee tu bwana. Subiri. Mimi nakuapia nakuahidi mimi nitakutafutia kabisa bika, nakutafutia kabisa.
Mpya nyu kabisa ambayo hajatumika. So hawa mabikra wa bia jioni. Na mimi nakutafutia bikra kabisa yani. Nakuletea na kuahidi.
Mjumbe, naomba unisaidie. Nimemkaribisha jini nyumbani kwangu bila kujua. Ameniulia mume wangu na mwili wake kaupoteza.
Wewe umempokea? Kwani wewe ulikuwa humjui?
Taarifa zake nilikuwa nazisikia tu, lakini nilikuwa simfahamu. Na kaniambia naondoka, atarudi baadaye nyumbani kwangu. Naogopa kurudi nyumbani.
Sawa, ondoa hofu. Hapo upo sehemu salama. Vipi utaratibu wa mazishi?
Hapo ndo nachoka kabisa. Kaupoteza mwili wa mume wangu, na hapa niliko sijui hata nitawaambiaje familia yake. Nimechanganyikiwa mjumbe.
Sawa, twende ndani basi.
Hicho ni nini?
Jungu la pilau hili. Haya, chukua mwiko upakue ule. Mtoto mshenzi sana wewe. Fedhuli kabisa wewe. Wewe wakunisanifu mimi wewe.
Kaka, yote hayo ya nini? Mimi nachotaka tu kujua unasumbuliwa na nini? Maana mwanzo hilo tumbo kuwa nalo.
Alikuwa nalo baba yako. Haya sasa. Swali lingine liko wapi? Baba yako ndo alikuwa nalo hili. Unaniuliza uliza mimi maswali saizi jua lote linawaka hili.
Du. Ila hicho ni kitambi tu au labda una malazi?
Unanichanganya na maswali bwana. Tumbo linachenyeta. Yaani hapa nasikia vichomi pande zote. Huko kote unapoona vichomi tu. Na unaniuliza maswali yako ndio unanichanganya kabisa. Hebu nenda bwana. Usinishangae shangae bwana mimi. Unanishangaa kama fundi saka poteza nati bwana.
Basi naomba nikufanyie maombi japo kidogo, Mwenyezi Mungu atakuponya.
Wewe nengeneka tu. Wewe ufanye maombi, unamjua mwenye hii mimba nani? Unamjua wewe mwenye mimba hii? Wewe unamjua? Usitafute matatizo, usiingilie vitu visivyokuhusu. Mimi mwenyewe sijajifanyia maombi, unifanyie wewe. Wewe baba wa mimba hii unamjua?
Basi naomba unisamehe.
Nenda bwana. Unanichanganya bwana mimi. Tumbo linachenyeta. Tunawatia tu mimba wanawake. Wenyewe tunajua na vidume, kumbe shida wanaoipata. Alafu anakaa nayo miezi 9. Mimi ndo kwanza hata masaa 8 bado nimechoka, naliona ilijua lote kama Mungu kaniletea mimi. Aise, balaa kweli kweli. Zindaya, Zindaya, Zindaya. Zindaya wewe mshenzi mbwa wewe. Nitakuwa kwa mikono yangu. Wewe kunitia mimi mimba wewe.
Mimi nilimsikia kwa mdomo wake yeye mwenyewe akisema. Sasa nyinyi mnasemaje kwa mjumbe ni sehemu salama? Au kwa kuwa bado hamjapata matatizo eh?
Mimi bwana namshukuru Mwenyezi Mungu. Amenipa nguvu na nimeweza kujisomea. Yaani nimepiga kisomo changu kitakatifu. Yaani nimepiga kunuti ya maana. Yaani mpaka akiwa ananisogelea, yaani yeye mwenyewe ajipange.
Sasa kama wewe umeweza kupiga kisomo ukajilinda, kwa nini usinifundishe na mimi? Basi nifundishe na mimi. Nifundishe na mimi hata kalubadili fulani hivi, ili na mimi niweze kujikinga. Hebu nifundishe mwanangu, nifundishe. Maana baada ya shemeji yangu kabisa yani mimi ndo nafuata, naona kabisa. Kwa hiyo fanya mpango ustazi.
Hebu sikilizeni kwanza.
Hapa kila mtu apambane kimpango wake. Alafu wewe ni msaliti ujue. Ulimuuza Mbwela. Yaani kabisa usitaki kabisa kujisaulisha juu ya hilo.
Katika hilo swala la usaliti, yani nyinyi wote ni wasaliti. Wewe ni msaliti na wewe ni msaliti. Wote mmenisaliti mimi. Sema tu mimi ni mtu wa Mungu, sipendi kuweka vitu moyoni. Yaani kwangu hilo limeshaisha. Tuangalie hili ambalo tuko nalo sasa.
Sasa tufanye nini? Na naona kama hili jambo nyinyi mnalichukulia kawaida sana.
Sasa wewe unataka sisi tufanyaje? Eh? Tukampige au tumfanye nini? Alafu unavyozungumza hivyo, yani kama vile sisi ndio tunajua ni namna ni ya kutaka wewe yani kukusaidia yani.
Wewe mwanangu mbona mgwadu sana wewe? Wewe mbona mgwadu kinoma mwanangu? Mimi hapa nachokiona tuungane. Tukishaungana tuangalie namna gani tunaweza kupambana na hili swala. Wewe mbona kwa mgwadu mgwadu babu? Ustazi huyu ndo anajua visomo. Wewe vipi sasa? Ustazi njoo!
Ji. Njoo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ji, nataka nikupe kazi. Na endapo kitenda nitakupa zawadi nono sana. Nataka nitafutie mwanaume ambaye hajawahi kufanya mapenzi. Utanitafutia?